Naam, bila shaka basi ni wakati tupate kuingia kwenye sehemu ya Himizo, ukiwa nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala. Asubuhi ya leo twashukuru Mungu kwa wema wake, kwa baraka zake na kwa yote ambayo basi anazidi kutenda, kutukirimia kuona siku kama ya leo si kawaida, bali tu ni kwa kibali. Naam, huyu hapa ni VMM, niruhusu basi tuenende moja kwa moja ukipenda Victor Mandala. Naam, kitabu cha Ayubu sura yake 42 mstari wa 10 na 11. Niruhusu turudi pale. Last week tuligusia hapo kwa kiasi katika kitabu cha Ayubu na nikawa nimeondoka pale, lakini bado nikahisi uzito fulani bado kurejea pale katika kifungu hiki. Naam, Job chapter 42 verse 10 and verse 11. Biblia yangu anasema vipi? Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea marafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Mstari wa 11, ndipo wakamwendea nduguze wote waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete na dhahabu kila mmoja, na pete ya dhahabu kila mmoja. Naam, naposoma pale, ruhusu tufike tu pale, na napata kutambua kwamba of course kuna mtu aliongea asubuhi ya leo juu ya kutosamehe, ameweka mtu moyoni. Wasikia Biblia inasema kwamba wakati Ayubu alipowaombea, Biblia inasema kwamba hapo alipoombea rafikize, alipoombea marafiki zake. Of course wale wanakuwa marafiki zako ndio walimgeuka, kwa sababu alipokuwa mgonjwa hao marafiki zake hawako wanaonekana. Ukiona mpaka mke wake alikuwa anafika mahali anamwambia mkufuru Mungu ufe. Yaani marafiki hawapo, mpaka kwa nyumba watu wako waliaga, kila mtu hayupo, kwa hivyo mebaki na mke mwenye mebaki naye anakuambia hauna umuhimu wa kuishi bwana, kufa tu. Anakuambia kufa tu, hiyo ni indirect, anakuambia sikuhitaji, umekuwa good for nothing. Kwa hiyo basi akawa naongea mbaya tu. Kwa hivyo naanza kufikiria vile ilivyokuwa, ni kidogo tu imenakiliwa pale. Je, yalikuwaje? Anyway, tusiende kule maana tuligusia gusia kidogo wakati uliopita. Lakini napotafakari kuhusiana na andiko hili, mpendwa msikilizaji, naona mtu ambaye Ayubu pale akawa amefika mahali, maana au marafiki wake walikuwa wapi na walikuwa wakisema nini? Na unapoangalia walienda pale ukisoma katika kifungu hiki, ndipo wakamwendea nduguze wote waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia. Walimlilia kwa nini? Mtu alipokuwa mgonjwa, nafikiria mtu alipokuwa mgonjwa ndio unaenda pale unaona vile ni mgonjwa na unampenda, unasikia kulia, unamhurumia. Lakini sasa ndio huyu ako pale, walipomwombea akasikia, akapata nafuu, ndio sasa wanalia. Amekuwa mgonjwa muda huo wote, hamjawahi lia. Hao kwa mawazo yangu tu ndio wale marafiki ambao wanakuwa nawe, lakini kikiumana wanajitenga nawe. Alafu akijitenga wanaanza kusema ngoja tuone huyu, tunajua vile ako hivi, anaenda kufa tu hivi karibuni. Kwa hivyo walikuwa wanangojea afe na hafi. Unajua inashangaza sana wakati mwingine, sijui kama ushaiona mtu ambaye ni mgonjwa mgonjwa, mkafika mahali mkajua huyu kile kimebaki tu ni roho itoke aende. Alafu yule mgonjwa anabaki, unapata ako mwaka mmoja, miwili, mitatu. Na la ajabu wale ambao ni wazima, wale wanaenda kumuona wanaaga dunia. Wanaaga dunia. Unashindwa, unaangalia unasema kweli Mungu ni Mungu. Na yeye miaka inaongezeka tu. Mpaka unaona hakika Mungu ni Mungu. Wakati wa msimu huu wa Krismasi nilienda kutembelea anti yangu mmoja ambaye basi amekuwa mgonjwa kwa muda miaka kadhaa, amekuwa bedridden, magonjwa mengi tu, magonjwa mengi tu, si arthritis, si ingine inakaa kama stroke imekula chapa zaidi moja, mambo kadha wa kadha ambayo yamemchapa. Na alikuwa anatuambia kitu kimoja. Akatuambia, unajua nimefika mahali nilikuwa mpaka kuna wakati nilitamani nife na sifi. Anakaa pale. Na ujue mme wake kama angali hai alikuwa ni mchungaji. Na nikawa nafikiria mme wako, nikamwambia anko alipokuwa hai mlihubiri injili sana. Na huenda basi Mungu anaona hapana, kwa sababu anko alifaaga mapema, huenda basi miaka yake anakuongezea. Kwa hivyo hutakufa mapema, endelea kujikaza, utapona. Na napomwambia hivyo anasema, unajua nashangaa, wengi wamekuja hapa wakaniombea, wakasema pamoja nami, wameenda wakiwa wazima, wameenda wakagonjeka wakaaga, mimi nikabaki. Mpaka akasema si hata ni heri hao wangebaki, walikuwa wazima, mimi ningeenda. Anajiambia hivyo. Lakini la ajabu ni kwamba yeye ni mgonjwa na anabaki, wale wengine wazima wanaenda, anashindwa hao.
Amekuwa mgonjwa kwa miaka, si mwaka mmoja, si miwili, si mitatu, si minne, akiwa tu pale kitandani zaidi. Na napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, naangalia pia Ayubu katika maisha ya Ayubu, yale ambayo alikuwa anapitia, ambapo si ndio marafiki zake, wakati ambapo ndio huyu anapona sasa, mambo nafuu anapata, ndio hawa wanajitokeza. Na wanapojitokeza wakaanza kulia. Kulia ni kwa nini? Wacha nikujuze. Katika maisha haya, mpendwa msikilizaji, kuna watu tu wanangojea kiumani. Yaani wanapoona pitia hii wanajua the next step ni hii. The next step, wanangoja utengane na mke wako, utengane na mume wako. Kuna watu wametega, ni kama ndio manabii wanangojea tu. Tunangoja, tunangoja, watangoja. Wacha nikwambie, they will wait in vain. Watangoja, watashindwa. Wale walingojea mpaka mke wake anasema mkufuru Mungu ufe. Alikuwa anangojea tu mume wake aage dunia, lakini hakuaga dunia. Whoever that is waiting upon your downfall atangoja in vain. Wacha ngoje, watangoja, hawatafaulu. Kuna labda mwingine anangojea ufutwe kazi, anasema haka kana kuja hapa kana ringa ringa, wacha tuone, tunampa siku chache tu, kanaenda kufutwa kazi. Wapi? Wapi? Nakwambia watangoja, watangoja in vain. Whoever that is waiting upon your downfall anangojea kwamba uweze kushindwa na ulemewe, ufutwe kazi, upate demotion, uage dunia, mtengane, uchumba wako uharibike, watoto wako waage dunia, wakose kupita shuleni. Yani kuna watu tu inawafurahisha kuona ukiumia. Uanze nyumba na ushindwe kumaliza. Wanasema yes, tulijua tu akaizi maliza, tulijua tu akaizi isha ambayo yote amepewa, tulijua tu haizi lima yote. Yani wanajua mambo mabaya mabaya. Asubuhi ya leo nimekuja kuambia hivi, ndio hata wengine wamesema ukisikia hati kanasomesha somesha watoto, kanafikiria nini, anaongea vibaya kuhusu watoto wako. Lakini wacha nikujuze hivi, ndio watangojea failure yako na haitatokea. Watu wako watafaulu na Mungu atawabariki katika njia zao, wataendelea vema kwa jina la. Wanasema wacha tungoje akatapata mtoto, akawezi, tunajua. Lakini wacha nikwambie, Mungu si mwanadamu. Mungu ni Mungu. Watangojea na hawatafaulu. Kwa nini? Maana kile ambacho wanatamani usipate, God is command. Maybe ni ukosefu. Anasema huyu anaenda kuwa maskini, tumuone vile anaringaringa na pesa hivi, kanaenda kuishiwa. Lakini wacha nikwambie, naposoma kitabu hiki ambapo tumesoma, mpendwa msikilizaji, wale baada ya kulia, Biblia inasema hivi katika mstari wa 11. Tusikize kwa makini sehemu hiyo, tusome pale mbele. Wakamlilia na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliouleta juu yake. Then sikiza hapa sasa. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Yani walikuja alafu wanatoa pete, wanatoa fedha, wote wakambariki, yani wanampatia tu. Yeye hajawaitisha, hajawaambia nataka, hakuwaitisha. Ukisoma hapo pale unapata kwamba mwisho Ayubu alipata maradufu ya vile alivyopoteza. Yani watu walikuja akambariki. Mungu anaenda command watu ambao hata wewe hujawajua, hujaomba waje, hujawaitisha. Mungu anaenda kwa command wa kupatia whatever that is lacking in your life in Jesus name. Sijui ni kipi ambacho wahitaji. Labda ni fedha, labda ni kazi, labda ni promotion, labda ni watoto. Mungu anaenda kutumia mtu tu, yani anakuja tu pale anahisi baada ya kuombea na mambo yanatendeka. Anahisi tu kukupa kile ambacho afaa kupe na mambo yanatendeka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anaenda kutumia wale usiowajua na hata wale ambao hukuitisha. Si tunaitisha ni deni. Mungu anawacommand, wanakuwa baraka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema popote pale ulipo na zidi kushindania katika hali zote. Ni VMM kipenda Victor Mandala katika sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Mungu awe pamoja nawe. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.